Dar es Salaam akiondoka kwa kasi sana kuweza kuchukua nafasi yake rasmi tayari kuondoka hapa uwanjani. Mheshimiwa Rais, kwa amri hiyo wanajeshi hawa wanaondoka moja kwa moja na bendera hizi ulizowakabidhi siku ya leo hadi kituo cha anga cha Wajir kupata kujiunga na wenzao kuzidi kudumisha ulinzi wa taifa letu la Kenya, kuhakikisha kwamba anga letu liko salama, mipaka yetu iko salama na fuo za bahari zetu ziko salama masaa 24. Mheshimiwa Rais, mkuu wa gwaride hili ni Luteni Kanali Pius Leshan, divisheni ya kwanza, chini yake Meja Jakan Mwandango Mwikamba. Wanaobeba bendera ulizotutunuku siku ya leo, bendera ya Rais Luteni Francis Opondo, bendera iliyo fahari ya kituo cha jeshi la wanaanga cha Wajir Luteni Abdinur Wako. Parade RSM Warrant Officer 1 John Ndegwa Mshiri, wakiwa katika mavazi yao rasmi ya sherehe. Divisheni ya pili, jeshi la wanaanga, chini yake Meja Douglas Wanjohi Mwangi. Divisheni ya tatu, jeshi letu la nchi kavu, kikosi cha 19, chini yake Meja Benedict Ndolo Matulai, wakiwa katika mavazi yao rasmi ya sherehe. Divisheni ya nne na ya mwisho, Mheshimiwa Rais, chini yake Meja Felmon Kalama, jeshi letu la wanamaji, wakiwa katika mavazi yao rasmi ya sherehe. Parade Adjutant ni mwanadada Captain Lona Okeo, weka alama jeshi letu la wanaanga. Mheshimiwa Rais, ni zamu ya bendi za majeshi ya ulinzi kuweza kuondoka hivi sasa uwanjani. Chini yake mkurugenzi wa mziki jeshi la wanaanga Meja Peter Kimeu, Senior Drum Major Warrant Officer 1 Raphael Kibisu akishirikiana naye Sergeant Mwai Gatama, afisa mteule daraja la pili Meshula Mutuadhambo na Sergeant Moses Lemashon wa jeshi la wanamaji. Mheshimiwa Rais, linafuata tamasha la ndege zetu na nitampisha mwenzangu kwa mengi zaidi.
Mheshimiwa Rais, kama tunavyoshuhudia angani ni ndege zetu kutoka jeshi letu la wanahewa. Kikundi cha kwanza ikiwa ni ndege aina ya Grob 120 Alpha. Ndege hizi ama maonyesho haya yakiwa chini ya overall lead pilot Lieutenant Colonel George Kimaita Rintari akisaidiwa na Major Daniel Teddy Oga. Kikundi cha pili, Mheshimiwa Rais, itajumuisha ndege zetu za uchukuzi kama tunavyoshuhudia angani, ndege hizi ambazo hutumika kuweza kuwasafirisha wanajeshi wetu kutoka maeneo moja hadi mengine.
Ndege iliyo mbele kabisa ni ndege aina ya Harbin Y12 ikifuatwa kwa ukaribu na ndege aina ya Skytruck. Harbin Y12 ikiwa na rangi ya sare ya kijeshi, nayo Skytruck ikiwa yenye rangi ya kijivu, wakiwa ni marubani wetu ambao huwasafirisha wanajeshi kutoka maeneo moja hadi mengine. Kikundi cha pili, Mheshimiwa Rais, itajumuisha pia ndege za uchukuzi. Leo hii tukiwa na ndege aina ya Fokker 70ER ikiwa imetangulia nyuma kuweza kufuatwa na ndege aina ya Bombardier Dash 8 zikiwa ni ndege za uchukuzi ambazo huweza kutumika kuweza kusafirisha maafisa wa ngazi za juu serikalini, hali kadhalika katika jeshi letu ndani na nje ya nchi, kuhakikisha ya kwamba majukumu ya kiserikali yanatimishwa kwa njia iliyo shwari kabisa, wakiwa ni marubani wetu ambao wanatuelekeza katika njia ambayo ni kuukuu ndege za uchukuzi. Itafuata sasa, Mheshimiwa Rais, ni kikundi spesheli ndege aina ya F5, ndege ambazo zina uwezo wa kutupa mashambulio majini, ardhini na hewani. Leo hii zikija katika mfumo wa 6 ship Vic formation. Tuwape makofi marubani wetu ambao ni marubani wa majeshi, ndege za majeshi yetu ya ulinzi, ndege ambazo hutumika kuweza kushambulia maadui wetu. Marubani hawa wameweza kujiondoa katika mfumo huo ili Mheshimiwa Rais kuweza kutuletea maonyesho ya moja kwa moja mbele ya jukwaa lako Mheshimiwa Rais.